Diamond Platnumz bado yuko nchini Uingereza, location yake bado inasoma London, na unafahamu alienda kwa kazi moja tu kwa ajili ya kutangaza mziki wake, lakini zaidi EP yake ambayo alizindua siku za hivi karibuni huku Tanzania. Akaona ni vema basi kule London, kwa kuwa pia kuna mashabiki zake wengi sana wanaomkubali na kadhalika, basi aweze kuwapatia hiyo fursa na ya wao pia waweze kutambua ni kitu gani kinachopatikana kwenye First of All, unajua. Na alipokuwa huko pia siku ya jana tumeona aliachia video yake. Of course ni jana ujuzi aliachia video yake ya Wanda, na mpaka sasa hivi inaendelea kufanya vizuri kweli kweli. Kwa Diamond Platnumz bado anaendelea kuachia vitu vichache vichache ambavyo vinapatikana katika EP yake ya First of All, napo ametuambia yani hiyo ni kama kionjo fulani hivi, yani ni ndio maana ameita First of All, yani ni sehemu ya nyimbo zinazopatikana kwenye albamu yake. Albamu yake ina nyimbo nyingi kweli kweli. Hata hivyo leo pia nimeona akiposti akiwa na mwanamuziki, yani ameingia na Sarkodie studio. Sarkodie ni mwanamuziki mkubwa sana, mwimbaji mkubwa sana kule nchini Uingereza. Kwa hiyo ameingia studio. Kwa apart from kuitangaza foa yake, lakini pia kuna vitu ambavyo anavifanya. Unafahamu Diamond akienda katika nchi hizo huwa anatumia fursa pia zilizopo katika nchi zile. Unafahamu Dai hata kukataa kwake tuzo anasema yeye bora hata ashindanishwe na watu wengine. Kwa anaamini kabisa kuna huko kwa wenzetu kuna yani wapo ambao wamefanikiwa kimziki zaidi yake, na endapo atafanya nao kitu basi atagain. Sasa kuna kitu ambacho amekifanya Diamond, jambo fulani fulani hivi ambalo ni la aibu alafu la ajabu, ambapo mashabiki pia hawajalipenda huko nchini London alipokuwa kwa sasa hivi. Usiku wa jana kuna kituko ambacho amekifanya Dai. Watu wamesema Diamond, ni kwa nini sasa wewe unatuaibisha Waislamu wenzako? Tumekubaliana kwamba mpaka mwezi uishe ndo mambo mengine yanaanza. Mbona wenzako wametulia? Wewe ni kitu gani ambacho kimekufanya uende huko na kufanya mambo ya aibu na ajabu? Dini yako hata hairuhusu katika mwezi huu mtukufu. Unaona Diamond Platnumz usiku wa jana bana alifanya private listening party, yani ile, yani ni private. Sijajua kwa nini wameita private, pengine hakualika watu wengi, pengine haikuwa na mambo mengi, kwa sababu hata sehemu yenyewe tu ni kaukumbi kadogo kadogo tu. Kuna wengine walikuwa wanasema amefanyia sebuleni, pengine ndio maana ameita private kwa sababu hakutaka mambo mengi. Lakini hata kama hakutaka mambo mengi, kitendo tu cha yeye kufanya ile event ama ile show ni jambo ambalo watu wengi sana hawajalipokea vizuri. Wamesema kwamba huu ni mwezi wa Ramadhani, kwa Waislamu si ruksa kufanya show yoyote ama sherehe zozote. Ndio maana hata katika hizi harusi ambazo watu wanafunga siku hizi, kipindi hiki unaona kabisa kwamba sherehe hawafanyi, yaani kwamba wanahalalisha tu kama ni ndoa inafungwa, yes, then sherehe ni baada ya Ramadhani kuisha. Misiba haina budi kufanyika kwa sababu unafahamu, yes, hauwezi ukamweka mwili mpaka Ramadhani ishe, lakini hizi sherehe sherehe sijui nini ni vitu ambavyo kwa mwezi huu si sahihi kuvifanya, na hata hizi show. Na ndio maana mastaa wengi sana sasa hivi jamani, unaweza ukatafuta wewe nyepesi nyepesi na uzikose, kwa sababu wamenyamaza kimya, yani wametulia, kwa sababu wanajua kabisa ni mwezi ambao unahitaji utulivu, ni mwezi wa stara. Hata mavazi wengine wamebadilisha. Zuchu ndo kabisa hata kupost ni nadra sana, na akipost ujue amevaa mavazi yale ya stara kabisa yanayohusiana na mwezi huu mtukufu. Yaani wasanii wengi sana wametulia. Sasa hii Diamond watu wanasema wewe ni nani kwa mfano mpaka umeenda huko London na kutuaibisha sisi kufanya hiyo event. Lakini zaidi unaona alikutana na mashabiki zake wa Dam Dam wale kina Lovely Jeanette na yule mtoto wake Francia, na mahaba ambayo alikuwa anaonyesha, japokuwa sio kwamba ni kweli anabebika, ni vile tu ni namna fulani vya ushabiki shabiki. Zamani ndio tulikuwa tunaumia vichwa sana kufikiria kwamba huenda hapo kati ya Francia pamoja na huyo Lovely Jeanette kuna mmoja yuko naye kwenye mahusiano. Well not, yani ni watu tu ambao ni mashabiki sana wa Diamond Platnumz. Kwa hiyo walikuwepo pia usiku ule kwenye ile private listening party, na nimeona bado anaendelea kuposti baadhi ya clip ama picha zinazohusiana na tukio la usiku wa jana. Hakika walienjoy sana ile kitendo bana, mashabiki hawajapenda kabisa yani. Si mbaya kufanya show, lakini umefanya kipindi gani? Si mbaya kujitangaza, lakini umejitangaza kipindi gani? Bora hata interview ambazo umekuwa ukizifanya, kwa sababu alivyoenda tu London tukamwona amekutana na Salim Kikeke pale BBC, amefanya interview na kuzungumza vingi sana.
Yes, si shida. Sasa hivi vitu ambavyo wanavifanya si sahihi. Watu wamecomment vipi? Ni katika clip ambazo ameziposti Mama Dangote kupitia kwenye Instagram page yake, ndo watu wengi sana wameweza kumhukumu Diamond Platnumz kwa kitu ambacho amekifanya. Huyu alicomment akasema, ila jamani, mpaka Ramadhan kweli huu mtihani. Mwenyezi Mungu amuhidi pamoja na sisi. Yaani anasema kwamba mpaka Ramadhani anafanya vitu kama hivi, kweli ni mtihani. Unajua hakuna mtu aliyetarajia kama Diamond angeweza kufanya, kwa sababu hata alibadilika pia, yani kwa habari hata ya mavazi, unaona alikuwa anapost akiwa amevaa kanzu nini nini. Kwa hiyo tulifikiria kabla huu mwezi, yani kila mmoja atakuwa mpole. Na ni kweli hata story zake na Zuchu pia tumeshazimisi. Story nyingi sana yani za mastaa tumezimisi. Sasa yeye imekuwaje tena amechafua hali ya hewa? Ndo huyu akasema jamani, mpaka Ramadhani kweli huu ni mtihani. Wengi sana wakareply kwenye comment ya huyu jamaa. Huyu anasema ni kweli angesubiri Ramadhani imalize, mtihani mkubwa. Huyu anasema kwa Mungu kuna hesabu. Yes, kwa Mungu kwamba kuna hesabu ya hayo yote ambayo yamefanyiwa. Huyu anasema mi hata nawasha ya Ramadhani ya mwaka huu wameidharau sana. Sijui kwa nini. Zamani walikuwa wakiheshimu sana huu mwezi mpaka uishe, lakini ya mwaka huu Kwa wanasema kwamba huu mwezi wameudharau sana wasanii, yani wameidharau sana sana sana. Zamani walikuwa wanasubiri mpaka mwezi uishe ndio wafanye mambo yao mengine, lakini sasa hivi unajua hata kitendo ambacho amekifanya Diamond cha kuongopea mashabiki kwamba kuna mtu ambaye anamtambulisha, unaona ile tarehe 11 ile kwamba kipenzi cha roho yake, sijui mara ameoa mara anatarajia kuoa, kile kitu ni watu hawajakipenda sana, kwa sababu ni kama amedanganya, ameongopa katika mwezi huu mtukufu. Kwa wengi sana kwa wanasema Diamond Platnumz, watch your mouth. Late kama, yani make sure unayoyasema ni ya kweli kabisa, kwa sababu endapo ikigundulika kwamba umetuongopea, basi hiyo ni dhambi kubwa sana katika kipindi hiki. Na ni kweli watu wengine walikuwa wanaamini kabisa, kwa sababu sasa Diamond nakuaje anaongopa jamani Nasib katika kipindi hiki. Kwa wengine wakaamini. Ghafla bin vu tukaona kwamba iko kipenzi cha Diamond Platnumz, wifi wa Esma, mkwe wa Uncle Shamte na Mama Dangote ni Airtel. Watu ndipo walivyoshika videvu na kusema la, Diamond kweli unatuongopea hata mwezi huu kweli kabisa, wewe jamani uogopi? Sasa hawa tena amekuja kulifanya lingine, na ndio maana huyu anasema kwa kweli wameidharau sana Ramadhan ya mwaka huu, sijui ni kwa nini. Kwani kusubiri tu hizi siku chache zilizobaki zipite then ufanye mambo yako mengine, kitakuzuia kitu gani? Kwa ni jambo ambalo wengi hawajalipenda. Huyu anasema wewe Ramadhani hii unamfuatilia wa nini? Wengine wanasema kwamba unamfuatilia Diamond kwenye Ramadhani hii ya nini? Okay, huyu anasema mi pia nimeshangaa mno jamani, hadi Ramadhani kweli kashindwa kustahimili iishe. Huyu alikuja akasema mshenzi huyu, Ramadhani yote hii. Unaona huyu aliamua kutukana kabisa, japokuwa si tu sikiva ambia mshenzi. Yaani Ramadhani yote hii anafanya vitu vya ajabu ajabu kiasi hiki. Mwingine hapa walicomment wakasema mtihani sana jamani, anajali maslahi ya duniani tu. Diamond tunampenda, lakini kwa hili katukera kweli sisi Waislamu wenzie. Mi hata sijaangalia huko YouTube kuangalia hizo video zake alizotoa kipindi hiki cha Ramadhani. Kwa hiyo anadiriki kusema kwamba Diamond amewakera sana. Ni sawa, ni shabiki wao anampenda, lakini ni kwa nini sasa anaangalia, anajali zaidi maslahi ya kiduniani? Kwa nini asikumbuke ibada? Yaani mwezi mmoja tu, mwezi mmoja tu, yani ni kitu ambacho kweli umeshindwa kukivumilia. Kwa hiyo amesusa kabisa hata kuangalia hiyo show yake huko YouTube, sababu anaona kabisa ni amedharau dini, amewadharau mashabiki zake wa Kiislamu, yani amekera kabisa Waislamu. Unaona, sisi amesema kabisa kwamba hapa yani kwa hili katukera kweli sisi Waislamu wenzie. Huyu hapa anasema anyway, huyu alicomment akasema kwani wewe huu mwezi umefunga biashara zako au mziki ni moja, umefunga biashara zako au mziki ni moja ya kazi yake, so anytime anapohitajika anaenda. Mziki ni biashara, ndio maana nimekuuliza wewe biashara yako umeifunga hadi mwezi mtukufu uishe. Kwa ameamua kumtetea Diamond kwamba iko anachokifanya ni moja kati ya kazi zake ambazo zinampa kipato. Kwa hiyo yani usitumie kigezo cha mwezi mtukufu kwamba uache kufanya vitu vyako vingine. Kwa anamuuliza kwamba wewe biashara zako umezifunga mwezi huu, mbona unaendelea nazo? Kwa hiyo anaona kwamba Diamond ile ni kazi kama kazi nyingine, kwa ni lazima aifanye kwa sababu ni kazi, no matter huu ni mwezi mtukufu ama vipi. Huyu akacomment akasema kwamba bi mkubwa, Si tumekubaliana kuwa tunafunga kwanza na Diamond kaswida akaimba? Kweli Diamond kipindi cha Ramadhani kwanza kwanza aliweza kutunga kaswida ile akaimba mule ndani mambo mazuri kweli kweli yanayohusiana na mwezi huu nini. Kwa wengi sana walijua kwamba yeye hatotumbukia huko, lakini ghafla bin huu tunakuja kukutana na haya mambo. Huyu alisema astaghfirullah, mtoto wa Kiislamu anaruka kopo mwezi mtukufu wa Ramadhan. Mungu msamehe, ila mpenzi msomaji, anyway hivyo kwa alimaanisha hivyo. Huyu hapa anasema kwamba mbona watu wapo 10 tu, kameramani anazingua, amchukue full tuone, na hivi anajua chui kakata kamba. Unaona, kwingine wanasema ni show ambayo haina watu wengi, lakini kama imeitwa private tujue kwamba huenda hakuplani hata yeye pia liwe jambo kubwa, labda pengine tu amewakusanya mashabiki zake tu wale ambao wanawafahamu wa kule London, basi mengine hajayafanya. Lakini ni kitendo ambacho wanasema wamekerekwa Waislamu wenzake kwa sababu haikupaswa kabisa kufanya hivi, ni kama ameidharau hivi huu mwezi na kadhalika. Kwa wewe Muislamu unayenisikiliza, kitendo cha Diamond Platnumz kufanya show usiku wa kuamkia jana, of course ni kama show tu kwa sababu ni aliperform nyimbo zake ambazo zinapatikana kwenye EP yake, ila ameita tu private listening party ya EP yake. Je, yani tuseme ni amekosea, dini hairuhusu katika mwezi huu kufanya vitu hivyo, ama yuko sahihi kwa sababu ni moja ya kazi zake anazozifanya, kama wewe ambavyo unafanya biashara zako nyingine na bado zinaendelea katika mwezi huu? Achilia comment yako hapo, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Mary Joseph.